Habari, ni Sala Beauty tena, karibu katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka selfie ile ya gel, selfie ambayo inachambuliwa kwa kutumia gel. Kama unavyoona, kwanza kabisa tutaanza kusuka nywele ya mkono ambao ni Kilimanjaro. Usisuke ya mnyoosho kwa sababu baadaye kule nyuma itakuja kusumbua. Na kama unavyoona hapo, baada ya kumaliza kusuka mnyoosho tutakrochi kama unavyoona. Wanafunzi wetu leo wamefanya hii kazi ya kucroch selfie. Hii selfie ni selfie ya kawaida lakini imecrochiwa, I mean imechambuliwa kwa kutumia gel. Utapitisha sindano kama hivyo, hakikisha imeingia yote na kile kidude cha kufungia. Utapachika rasta kama hivyo, utaivuta, kisha utakuja kuivuta mara ya kwanza, halafu utageuza, utaivuta tena kwa mara ya pili. Hii ni kwa selfie, lakini kama kutakuwa kuna rasta nyingine kama zile ambazo zinateleza, mfano salsa. Salsa ni laini na inateleza, unaweza ukaizungusha ukaifunga hata mara tatu kwa ajili isije kufunguka kiurahisi. Kwa hiyo utaendelea kucroch kama hivyo. Na kwa kuzingatia rasta ili isije ukafika mahali labda umesuka rasta zimeisha na mteja bado kichwa chake hakijaisha. Wakati unaanza kwa mara ya kwanza utazungusha mistari kadhaa pembeni, kichwa kizima utazungusha pembeni, yani usoni, kwenda kwenye upande wa masikio mpaka nyuma. Utazungusha mistari kama mitatu au minne, kisha baada ya hapo ndo tutakuja kuanza kuweka moja moja kule katikati kwa ajili ya kujazia. Utazijaza sehemu zote kichwa kizima, kama rasta bado itakuwepo jaza, na hasa kwa kuzingatia sana upande wa mbele, yani hapa kwenye utosi, pale ndo rasta inatakiwa kujaa vizuri. Kwa maana hiyo muonekano wetu baada ya kumaliza kucroch itakuwa kama hivyo unavyoona. Hawa ni wanafunzi ambao wamefanya hii kazi, wamecroch hiyo nywele. Tumesema hii ni selfie ya kawaida kabisa, isipokuwa inachambuliwa kwa kutumia gel. Unaweza kutumia gel yoyote, kama ni eco gel, kama ni afro gel yoyote. Na ukitaka ishike vizuri utaipaka gel ya kutosha. Utachambua kwa kutumia gel. Na tofauti ya selfie ambayo imechambuliwa kwa gel na isiyochambuliwa kwa gel, iliyochambuliwa kwa gel inakuwa imevutika kama hivyo, kama unavyoiona imelala. Ambayo inakuwa haijachambuliwa kwa gel inakuwa imetulia tu pale pale, haivutiki sana kama hivyo. Na ndio ile utamwona mtu amebana, inakuwa kama lile banio tunasema la bambucha. Kwa hivyo hiyo ndo tofauti ya kuchambua kwa jeli na kuchambua bila jeli. Na faida nyingine, endapo utasuka kwa ile mistari ya ndani utaisuka kwa kuinyosha vile Kilimanjaro, utapata kuweka wei sehemu yoyote, tofauti na vile mtu atakuja kuambia nataka utaniweka wei hapa, utaniweka wei hapa. Lakini kama utakuwa umesuka ile minyoosho ya Kilimanjaro itakaa vizuri. Karibuni tena, ni Sala Beauty, namba zetu za simu ni.